Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa maabara hii utakapokamilika utatuongezea nafasi mbalimbali na kazi mbalimbali ikiwemo maabara. Kwanza, kuongeza tija katika utekelezaji wa sera ya taifa ya teknolojia ya nyuklia ya mwaka 2013, lakini pia kusaidia sekta ya viwanda ambayo katika maeneo mbalimbali inategemea sana teknolojia ya nyuklia ambayo ipo duniani. Lakini pia tutakuwa na uwezo wa kuendelea kuzalisha wataalamu wa usalama wa mionzi, lakini pia na wale wa kutengeneza vifaa vya mionzi, na kwamba sisi hapa tuko peke yetu ambao tuna uwezo wa kufanya hivyo na sheria inatutaka tuweze kufanya hivyo. Pia kuimarisha mfumo wa usimamizi wa usalama wa watu na mazingira yake, na hasa sasa hivi tunapokuwa na uchimbaji wa urani hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia maabara hii itasaidia kupima sampuli mbalimbali za mazingira. Sasa hivi tunapima sampuli za mazingira mpaka 800 kwa mwaka, lakini tutakuwa na uwezo sasa wa zaidi ya 3000 tukisha kuwa na maabara hii. Lakini pia kuongeza ufanisi wa kazi na kuratibu udhibiti wa mionzi ili kuendelea kuwaweka Watanzania salama zaidi. Na kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kuimarisha ubora wa vipimo vya mionzi kwenye vyakula, mbolea, mazao na sehemu zingine mbalimbali. Na zaidi ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia kuwa na designated regional center ambayo maana yake ni kwamba kituo maalum cha ubora ambacho kitatumiwa na mataifa mengine mbalimbali. Kama ambavyo tumekuwa tukisema mara kwa mara, maabara hii itakuwa ni ya pili kwa Afrika ukiacha maabara ya South Africa. Hii itakuwa ya pili kwa ukubwa kwa hapa Afrika. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba nchi za jirani Kenya, Zambia, Uganda na sehemu zingine itakuwa ni tegemeo kubwa sana kuweza kuitumia maabara hii.
Tuwekeze pia namna ambavyo tunaweza kutumia taaluma yetu kutumia teknolojia ya nyuklia kupata maendeleo, kuanza kuzalisha umeme na mambo mengine ya kutuletea maendeleo. Tunaweza kufika huko kwa urahisi tukishaanza kuweka nguvu zetu kwenye taaluma ya kubobea. Tukienda kwenye masuala ya certificate, masuala ya diploma, hatutaenda huko.
Kwa kweli tunaona kwamba thamani ya fedha ambayo imetolewa na rais wetu kuja kufanya ujenzi wa kituo hiki au maabara hii, basi tumeona ujenzi ni wa ufanisi wa hali ya juu. Sisi kama kamati tunaendelea kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutenga fedha kuja katika kituo hiki, na tunatambua umuhimu wa kituo hiki. Swala la mionzi ni jambo ambalo kila mtu anafahamu. Tunaishi na mionzi ambayo ni salama na isiyokuwa salama, lakini tume hii imekuwa ikifanya kazi kubwa na iliyoanzishwa na kwa mujibu wa sheria kabisa kusimamia usalama na kuhamasisha matumizi salama ya mionzi. Kwa nyinyi kama wataalamu, sisi taifa liko nyuma yenu kwa maana ya kuhakikisha kwamba Mtanzania na taifa kwa ujumla wako salama na hawadhuliki na mionzi ambayo si salama.
Tunashukuru sana kwa mawazo, kwa sababu kuna mwelekeo ambao tunaendelea Tanzania wa kutaka taasisi mbalimbali ziconcentrate kwenye kazi inayo wahusu badala ya kuspread, baadaye unaacha kuwa very, lakini tutafanya mjadala, tutaona ni vipi tunaweza kupata suluhisho.